Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unaweza ukadhania kwamba kuna tumaini lolote linalotoka jikoni? Jikoni. Jikoni mahali ambapo wakati mwingine hata nafasi imenyimwa. Chumba kidogo kimebanana, takataka zimejaa. HEDARU 2020 inakuletea tumaini litokalo jikoni. Tumaini hili litaleta afya. Tutazungumza kidogo kuhusu afya. Tumaini hili litaleta raha. Hebu semeni raha. Raha kwa raha zake. Kwa tumaini hili litaleta raha. Lakini tumaini hili litatuwajibisha. Na tumaini hili linapotuwajibisha, ni lazima tukubaliane kwamba hatuko tena kama tulivyokuwa. Tunatakiwa tuwe ni sehemu ya Tanzania ya viwanda. Tunatakiwa kwamba kwa sisi Tanzania kuwa katika uchumi wa kati, tunatakiwa na sisi kuwe kuna kitu kimebadilika kuanzia jikoni. Kwa hiyo jiko tu sio kile kitu cha kawaida ambacho tumezoea, kuna vitu vimemwagika na maji hapana. Katika HEDARU 2020, unaposikia somo hili la afya likija, unatakiwa uwe na notebook, unatakiwa uwe na rekoda, urekodi vitu vyako, unatakiwa uwe umekaa mkao mzuri wa kuchukua picha, kwa sababu humo katika sehemu hii ya Tanzania ya viwanda, unatakiwa mwisho wa siku kiwanda chako kimojawapo cha vitu vinavyotuzunguka kitokee nyumbani kwako. Yaani hii afya ya jikoni inatakiwa kutuletea uzima, lakini inatakiwa kutuletea mahela. Hebu tusiseme pesa, tusemeni mahela. Tunatakiwa tufaidi hivyo mahela. Ili hayo yote yatendeke, ninajua tunamuomba Mungu, lakini kuna kitu Mungu ametutendea kikubwa sana katika nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi sina sababu ya kuwa na kificho cha kumshukuru Mungu kwa muujiza huu ambao ametutendea. Angalia tumekaa wote tulivyokaa na tumekaa kama kawaida. Angalia tuko na wakubwa zetu na tuko na wababa zetu na mama zetu, lakini tuko na vichanga vyetu, kwa sababu kuna muujiza Mungu ametutendea. Kwa hiyo awali ya yote, katika afya hii tutakokuwa tunaihubiri, na pamoja na uchumi wa kati, pamoja na Tanzania ya viwanda, pamoja na mahela katika mifuko yetu nyumbani kwetu, lakini tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametutendea. Haleluya. Mungu ametuonekania. Haleluya. Mungu ametupendelea kwa namna ya pekee, kwa sababu ametufunika na akatuficha, akatupatia afya njema katika kipindi ambacho kilionekana tungepukutika. Na tena siwezi kuyazungumza hayo bila kumtaja baba yetu, rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani yake aliyonayo kwa Mungu wetu, kwa ujasiri alionao kwa uwezo wa Mungu, kwamba huyu Mungu anajibu maombi. Na tumemuona Mungu anavyojibu maombi tena kwa kishindo. Na sasa Mungu anajibu maombi kwa kishindo, ifanye kwamba hii elimu ya afya ambayo tumemuona Mungu kabisa akizungumza, Mungu akifutilia mbali, akifunika na kuharibu mipango miovu na akatudumisha katika afya njema, na tuna uhakika anajibu. Na amini basi, na wewe ukifanya sehemu yako ya namna yoyote ile kwa ajili ya afya, uzima, ukajiwajibisha, mahela yako jikoni kwako. Mahela. Nimesema mahela. Unajua shida ni kwa sababu mnajua nikisema mahela mnafikiria mambo makubwa na usomi mwingi, mnafikiria habari za ma PhD, mnafikiria.
Mimi nasema jikoni kwako mahela. Na kwa hiyo kwa siku zote hizi tutakazokuwa hapa tutaonyesha jinsi hayo mahela yalivyozagaa, yani mahela yamezagaa. Huna sababu ya kutokuwa kati ya sehemu hii ya mahela. Kuna vitu tutakavyofundisha, kuna vitu tutakavyovifanya kwa vitendo, kuna vitu vitakavyobadilisha maisha yako, kuna vitu vyenye kuleta afya. Lakini mahali tutakapoanzia ni hapa. Mungu akasema ni lazima hicho unachotaka kufanya na uyaone mahela kiendane na kusudi la Mungu. Haleluya. Ni lazima. Kama haliendani na kusudi la Mungu, afya hakuna, raha hakuna, na hakuna hayo mahela. Yakiwepo yatakuwa ni haramu. Kwa ni lazima tuangalie Mungu akasemaje. Hapo Mungu aliposema kumefichwa hazina, kumefichwa, iko mipango, uko utaratibu. Maana Mungu amesema uko utaratibu ambao ukiufuata namna hii unapata afya njema. Uko utaratibu ambao ukiufuata namna hii, ule utaratibu ukiufuata tu namna hii ni utaratibu wenye mipango mizuri yenye raha. Iko, ngoja nikwambie, huyu Mungu ni Mungu wa mautaratibu mengi. Yaani akiweka mipango yake namna hii, anajua wewe ukiufuata huo mpango, ikiwa shida yako ni mahela, yapo humo ndani ya kila alichokisema. Haleluya. Mungu akasema. Na sasa imebainishwa wazi kwamba kuna mahusiano ya wazi kati ya mwili huu na akili na roho. Ni kitu kimoja. Mwili huu hauwezi kupata shida ukawa hauko na afya njema ukafikiri akili itatulia. Akili haiwezi. Akili haiwezi kutulia. Ziko taratibu fulani ambazo tukizifanya katika afya zetu, basi kuna mitiririko fulani, mitiririko. Yaani kuna mitiririko, kuna flow. Hiyo mitiririko ikitokea, basi unakuta mitiririko hiyo inaleta afya, maradhi yanakimbia. Sasa wewe hiyo mitiririko ukijua, hiyo ni fursa. Sema tena fursa. Unachotakiwa tu ni kufahamu. Yaani ukiwa hufahamu ni habari nyingine, huko gizani. Lakini hiyo mitiririko, na ngoja nikwambie, nje ya hiyo mitiririko ni balaa. Nje ya hiyo mitiririko. Nje, ni kama treni inayotaka iendelee kuwa salama, lakini iko nje ya reli. Inakataa. Mitiririko hiyo isipokuwepo, basi utakuta kila kitu kimejifunga. Ukisogea kidogo ndo unasikia uko nje. Nje ya afya njema, nje ya raha, nje ya mahela, nje, nje. Kuna utupu na kuna giza nje. Uko nje ya mstari. Kwa hiyo kuna vitu tutakavyovifanya ambavyo tutaona kabisa kwamba ukivifanya na huu mwili ukiwezeshwa, nimesema ukiwezeshwa, ukiuwezesha huu mwili unajishughulikia wenyewe. Yaani hakuna mtu anayepandikiza askari ndani ili mwili utoe ulinzi. Hakuna kitu ambacho unafanya kitu eti muujiza alafu mwili unaanza kukua. Unajifanyia wenyewe, lakini ukiuwezesha. Kwa hiyo kama vile ambavyo unajilinda ukiwezeshwa, pia unajisafisha ukiwezeshwa. Ya ufanisi wa kila kitu katika nyanja zake zote ni pale huu mwili unapowezeshwa. Sasa hebu tulioanishe hilo la huu mwili na Tanzania ya viwanda. Kwa mfano, fursa zinakaa hivi. Hivi viwanda vidogo majumbani kwetu vinatokana na hizi fursa, na kwamba huu mwongozo umetolewa na maelekezo yametolewa, na kwamba kuna vitu ambavyo ukivifanya kutokana na uhitaji wako wewe mwenyewe na uhitaji wa mwenzako, ina maana kwamba kuna vile tunachokifanya sasa ambacho sicho, na ina maana kwamba katika masomo haya unatakiwa ugeuke namna hii. Hebu geuka namna hii. Geuka tu, geuka tu kulia kwako, geuka kwanza kulia kwako, alafu ugeuke tena kushoto kwako.
Ya ukishaona kitu chochote kinafanywa ambavyo ndivyo sivyo, hebu sema ndivyo sivyo, hiyo ni fursa. Kwa hiyo wakilalamika, we kamata fursa. Kuna takataka, kuna takataka, ndiyo kuna takataka, umeziona? Ndiyo nimeziona. Fursa. Kuna hiki na kuna kile, fursa. Utapelekwa kwenye kitu tunachokiita processing flow, namna ya kukamata ile fursa ambayo iko bado haijabainika kama kuna mahela, uipeleke mpaka bidhaa yake hii ya mwisho. Tutafanya humuhumu, tutafanya na tutaipeleka, na mahela utayaona yanakotoka. Yanatoka kwenye fursa, yanatoka kwenye mapungufu. Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie vipindi hivi hivi ufahamu, na ukishafahamu basi habari zako zimeisha. Mzunguko wa pesa uko kwenye malalamiko. Hello? Yaani wanapolalamika hapo hapo. Kwa mfano, ni kweli mazoezi yanahitajika. Sasa kama mazoezi yanahitajika na hafanyi mazoezi, hujui kama pale kuna fursa. Kuna mahela katika kitambi chake. Kuna mahela. Mahela, nimesema mahela yapo humo. Katika afya yake mbaya kuna mahela. Katika kuto kufahamu kwake yako mahela. Anatakiwa apumzike, hapumziki pasavyo. Kwa hiyo atakuwa ndivyo sivyo. Kuna mahela hapo, kuna mahela. Habari ya maji na mwanga wa jua, kuna vile unavyopaswa kufanya. Lakini kuna kitu fulani kinachompatia mtu fulani headache, kichwa kinampasuka. Yaani hicho kitu hakiendi vizuri. Hicho kiambacho ni headache kwa mtu mwingine ni fursa. Ngoja nikwambie kitu. Twende shambani. Haya, twendeni shambani. Hello? Twendeni shambani. Tutaanza shambani na tukaangalie kutokana na pale Mungu aliposema yale yanayopaswa kuwepo ambayo hayapo. Kwa hiyo tutashughulika na mfugaji na mkulima, lakini ngoja nikwambie, usipopata ajira kwenye mkulima na ufugaji, utapata ajira kwenye dalali. Utajiajiri, utadalali vitu vyao. Angalia usafiri. Kama hujafit in kwenye usafiri, kwenye dalali, utafit in kwenye usafiri. Na usipofit in kwenye usafiri, utapewa jumla. Usipokubali jumla, utaenda reja reja. Yaani humuhumu, yani katika safari hii. Lakini hata reja reja usipofit in, tutakuchukua tukuweke mahali wewe unaongeza tu uthamani wa ile bidhaa. Sijui kama unanielewa. Ya, utaongeza uthamani wa bidhaa fulani. Mahela yapo na utahakikisha tu kwamba unakuwa mahali fulani. Na ndio maana katika mkutano huu hatutakiwi kusahau Tanzania wetu. Utanzania wetu una tamaduni zake, nazo zimejawa na umoja na amani na upendo. Haleluya! Yaani tutafute mahela, tutafute afya njema, lakini tusisahau Tanzania wetu, mshikamano wetu, mavazi yetu, vyakula vyetu, desturi zetu. Lakini desturi lililo kubwa kwa Mtanzania ni desturi ya kumtumainia Mungu. Haleluya! Sasa hili tumaini litokalo jikoni, utapata mafunzo, na ukipata mafunzo utahitimu na utajikuta kwamba na wewe unaweza kuyarusha kwa mtu mwingine. Utawezeshwa na wewe kufunza mtu mwingine. Zote hizo ni fursa. Lakini pia utaweza kwamba afya ya watu wengine iwe ni kipaumbele chako, lakini malalamiko ya watu wengine iwe ni kipaumbele chako. Tutakapokuwa tukiyafanya hayo yote, afya yako itaboreka, afya, raha yako itaongezeka, raha itaongezeka. Utakuwa na kitu fulani ambacho hujawahi kukifikiria. Katika mazingira yanayokuzunguka kuna vitu ulivyoona vya kawaida sana ambao ni uhitaji mkubwa sana, lakini kuna vitu tumekuwa tukifanya kwa mazoea. Unalima na tunaweka kwenye magunia, inaondoka inaenda, wakati mwingine hata huulizi wewe unapeleka wapi. Mtu mmoja tu ambaye ndo amekuwa mjanja anakuja anaangalia, asema jamaa wanalima hii, limeni limeni, mimi nitakuja kuchukua. Huulizi wewe unapeleka wapi. Kipindi hiki tutakuwa na macho yaliyofunguka ili tukachungulie wewe unafanyia nini kile, alafu sisi tufungue viwanda vyetu tuvifanye wenyewe. Haleluya! Fursa, tulime, Viwanda viwe kwenye eneo husika, ili imani yetu na tumaini letu kwa Mungu iongezeke. Tumaini litokalo jikoni sio la kukosa. Tutakwenda vizuri na Mungu atainuliwa. Mungu atukuzwe sana. Asanteni.